Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
The waiting is over. Hatimaye msanii Mbosso Khan aka Mbosso Mshedede kutokea pale Khan Music ameingia studio kufanya kazi na msanii wa Bongo Flava Ali Kiba. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya PresenterDax, cha kufanya make sure una subscribe, lakini pia una turn on notification ili tuwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapozipandisha kupitia YouTube channel yetu ya PresenterDax. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu, yani PresenterDax. As I told you before ya kwamba Mbosso Khan aka Mbosso Mshedede amesama ama ameingia studio kufanya kazi na King wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, nikimaanisha Alikiba. Tunapomzungumzia Alikiba, huyu ni msanii ambaye amefanya kazi lakini pia kolabo nyingi na wasanii wengi kutokea hapa nchini Tanzania, na kiu kubwa ya wasanii mbalimbali kutokea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava wamekuwa wakitamani kufanya kazi na msanii Alikiba, na sijui ni kwa nini wasanii hao wamekuwa wakitamani kufanya kazi na mtu mzima Alikiba. Lakini pia moja ya maswali mengi ya wadau wa muziki hapa nchini Tanzania ni kujiuliza kwa nini wasanii wakiwa katika record label ya WCB walikuwa wafanyi kazi na mtu mzima Alikiba, lakini baada ya kutoka kwenye lebo hiyo wamekuwa wakitamani kufanya kazi na mtu mzima King Kiba. Kwa mfano, Rayvanny amefanya kazi na mtu mzima Alikiba baada ya kuondoka kwenye record label yake ya zamani, nikimaanisha WCB. Lakini pia Harmonize tayari ana project ambayo ameshafanya kazi na mtu mzima Alikiba, na kama unafahamu kuna kipindi ambapo Harmonize alitusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kwamba very soon kuna project ambayo itaenda kuachiwa kati yake na msanii Alikiba. Lakini pia tukiacha msanii Harmonize, tumeona this time around ni msanii Mbosso Khan aka Mbosso Mshedede akiwa amezama studio na mtu mzima King Kiba, na studio ambazo walikuwa wakifanya kazi hii ni studio ambazo zinamilikiwa na mtu mzima Alikiba. Ni studio ambazo zinapatikana kwenye HQ ya Chrome Media pale Mikocheni. Na kama nilivyokuambia, hii ni moja ya collab ambayo wadau wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania, lakini pia wadau kutokea Afrika Mashariki na Afrika ya Kati walikuwa wakitamani siku moja kuona Alikiba na Mbosso wakiingia studio kufanya kazi ya pamoja, na hii ni kutokana na wasanii hawa kuwa ni wakali sana katika suala nzima la uchoraji wa mashairi makali, hasa mashairi ya mapenzi. Kama utakumbuka mwaka jana msanii Mbosso aliachia kazi yake mpya kwenye project yake ambayo ilikuwa inaitwa Room Number 3, na mle ndani kulikuwa kuna ngoma kama Power, moja ya ngoma ambayo ilifanya makubwa sana kwa mwaka jana mpaka mwaka huu this time around 2026. Lakini pia tuna ngoma kama Aviola, monge moja la ngoma ambalo mpaka this time around inafanya vizuri kwenye digital platform mbalimbali. So ndio maana wadau wanawisha kwamba hii project ambayo Mbosso ameenda kufanya kazi na msanii Alikiba huenda ikawa ni project kali sana, na hii ni kutokana na aina ya uandishi ambao wamekuwa nao Mbosso, lakini pia msanii Alikiba, lakini pia zoea ambavyo wawili hawa wamekuwa ni mafundi sana katika uimbaji wa ngoma za mapenzi. So tukae mkao wa kula kusubiria hii project, na kama nilivyokuambia kupitia ukurasa wa Kings Music wameposti video clip ambayo unaiona katika screen yako, video ambayo inamuonesha King Kiba na mtu mzima Mbosso Khan wakiwa studio wakiendelea kuandaa kazi ambayo soon itaenda kuachiwa. Lakini pia ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Mbosso Khan amekuwa akiposti tarehe 7, so haijafahamika kwamba hii project itaenda ku be dropped mnamo tarehe 7 ya mwezi huu wa pili ama itatoka lini, lakini tukae mkao wa kula kusubiria hii kazi kwa sababu very soon hii project itaenda kuwa dropped kwa mashabiki. Cha kufanya kama mkao wa kula kusubiria hii project kwa sababu ni moja ya project kali ambazo wadau wa muziki wamezisubiria kwa hamu sana, na ukiamini humo ndani Alikiba atafanya makubwa, lakini pia msanii Mbosso Khan ataenda kufanya makubwa. Kwa wewe una maoni gani kuhusu ujio wa hii project ya wawili hawa ambao ni wakali wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania? Kwa sababu unafahamu zile ambavyo mtu mzima King Kiba amekuwa akifanya makubwa kwenye game kwa kipindi cha miaka mingi, lakini pia unafahamu zile ambavyo Mbosso amekuwa akifanya makubwa tangu alipoondoka kwenye record label ya WCB. Mwaka jana ilikuwa ni mwaka ambao msanii Mbosso alitake over na project zake kutokea kwenye Room Number 3. Fanya ku drop maoni yako hapa chini katika uwanja wa comment section, uniambie kwa upande wako unaonaje. Lakini pia tukipitia maoni ya wadau mbalimbali katika mitandao ya kijamii, wengi wao wametokea kufurahishwa na ujio wa hii project ya msanii Alikiba na msanii Mbosso Khan. Nikisoma maoni ya shabiki huyu ambaye anaitwa Khan fan page, by the way ni fan page ya msanii Mbosso Khan, wakisema kwamba wameweka emoji za moto wakiashiria kwamba project ambayo inaenda kutoka itakuwa ni project kali kinoma noma. Lakini pia kuna huyu Bobu Deo anasema kwamba Mbosso mfunike kaka Alikiba. Lakini pia kuna huyu hapa shabiki anaitwa Vivan, yeye anasema kwamba hii ni moja ya kolabo yangu pendwa sana endapo itaachiwa kwa mwaka huu wa 2026. Sasa unaweza ukaona maoni ya mashabiki wengi kwa sehemu kubwa ni maoni ambayo ni very positive kuhusu huu ujio wa hii collaboration kati ya mtu mzima Alikiba na msanii Mbosso Khan, na hii ni kutokana na zoea ambavyo way back, kama utakumbuka, kuna moja interview ambayo Mbosso aliwahi kufanya, na ile interview ilizua gumzo sana mara tu baada ya msanii Alikiba kuonesha reaction, lakini baadaye tukaona Mbosso akimwalika mtu mzima King Kiba kwenye uzinduzi wa project yake ya Room Number 3, na Alikiba hakwenda katika tukio hilo, isipokuwa alimwagiza mdogo wake ambaye ni Abdu Kiba aende kushiriki. Ukizingatia Abdu Kiba na Mbosso ni wadau ambao ni washikaji kinoma noma. Lakini pia baadaye tukaona Mbosso akienda Crown Media akafanya interview kwenye kipindi cha The Throne na Alikiba akamkaribisha pale, na ilikuwa ni moja ya video clip ambayo imeangaliwa sana na ilipendwa na wadau wengi, na moja ya ngoma ambayo Alikiba alimwambia Mbosso alikuwa anaikubali kutokea kwenye project ya Room Number 3 ilikuwa ni ngoma ya Aviola, na hii ni moja ya ngoma ambayo mpaka this time around imefanya makubwa sana kwenye digital platform pamoja na street kila kona. Ngoma hiyo ilihit kinoma noma mwaka jana. Una maoni gani kuhusu hii project kwa ujumla? Drop comment yako hapa chini katika uwanja wa comment section. Kama nilivyokuambia before, majina yangu naitwa PresenterDax. Bye bye till the next time.